Limechanganywa pale. Lakini ukisoma kwenye Biblia ni Wakolosai 1:14 inasema, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sin. Hallelujah. Ngaje kwa sasa hey, sitaki tufanye study, lakini ukiangalia neno even limefanywaje? So ukitumia, nataka mnielewe sasa. Hebu nani anataka nimuonyeshe? Mtu mmoja akuje nimuonyeshe kitu hapa. Si mtu mmoja akuje nimuonyeshe kitu. Tuko darasani, hili ni darasa. Sasa haya maneno si ndio tumesoma Wakolosai 1:14. So nataka kuangalia haya maneno, hili neno even liko straight kama haya mengine. Si limelaswa, limekaa hivi, aliko straight, limekaa hivi. So hii inakuonyesha neno even halikuweko kwenye asili. So neno even limeongezwa na watafsiri. Nani mwingine anataka kuona nimuonyeshe? Kuja kuja dada nikuonyesha hapa. Angalia haya maneno mengine si yamesimama. Na hili neno linafanana na haka na hizi. Sio limekaa hivi, limekaa aliko straight, limekaa hivi. So unaweza soma, nataka utusomee pasipo kuweka even.
In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins.
Umeelewa sasa? Pasipo kuweka even. Tuko pamoja. So ingaja tuko Bible study, lakini haya ndio mambo tunahitaji, tutawaelezea kwenye hii Biblia. Wakati unaona neno limelaswa, unajua kwenye asili halikuweko. Watafsiri ndio walifanya nini? Waliliongezea lile neno. So inafaa iwe in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sin. Hallelujah. Hallelujah. So neno redemption, wale wamekuwa hapa kujeni bado, kujeni. Sasa kujeni wale wawili nimewaonyesha, kujeni tena hapa. Ili neno redemption, si ndio hili? Neno redemption nataka kufinye hii hapa hivi. Hii. Haya, neno redemption tuliambiwa tulipokuwa tunafundishwa asubuhi, neno redemption ndio neno kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili nasemaje? Ukombozi. Kwa Kizungu redemption. So kwa Kigiriki ndio hili neno. Soma sasa. Apolutrosis. Maana yake a releasing, Na hii na hapa Hebu soma kwa sauti. Anzia hapa moja. Maana ya hilo neno redemption.
A releasing affected by payment of ransom. A redemption, deliverance. Liberation procured by the payment of a ransom.
Tumeelewa sasa. So unaona hii itakusaidia hapo neno redemption ambayo ni ukombozi. Kuna mahali mmeona limehusika vile mmetuambia, mmetusomea maana yake. Maana moja inasema a releasing affected by payment of ransom. Alafu A, redemption ama deliverance. B, liberation procured by the payment of a ransom. Kuna mahali neno redemption ama ukombozi limehusika kwa maana hii yenye tumesoma. Kuna mahali linahusika na maombi. So halihusiani na nini? Na maombi. So neno ukombozi halihusiani na nini? Na maombi. Haleluya. Lakini tukifundishwa leo makanisani tunafundishwaje? Ni kuombewa, kutolewa kwenye laana, kutolewa kwenye vifungo. Haleluya. So neno ukombozi manake tumesamehewa. Tuliposamehewa, manake tumetolewa mahali fulani tukawekwa mahali pengine. Tulikuwa ndio ndugu akatusomea, si ilikuwa Waefeso 2 kwamba tulikuwa wafu kwa sababu ya nini? Ya makosa yetu.
So Yesu akatutoa wapi? Gizani na kutuingiza katika nuru. So kuna mahali tulikuwa kwenye giza. So tulipoamini tukatolewa gizani tukawekwa wapi? Katika nuru. Haleluya. So kutolewa gizani na kuwekwa katika nuru unaitwa nini? Ukombozi, redemption. Haleluya. So hatukutolewa tu kutoka kwenye giza na kuwekwa katika nuru. Kuna kitu Yesu alikifanya. Mauti, dhambi ilikuwa inatai mauti. Dhambi tuliyokuwa nayo ilikuwa inatai tufe. Lakini Yesu akalipa. Manake madai ya dhambi ambaye ni mauti. So Yesu akafa kwa nafasi yetu. Haleluya. Yesu alikaa kwa nafasi yetu, ndio sababu tukasomewa kwamba yeye alifanywa nini? Dhambi kwa ajili yetu. Tuko pamoja? Wacha nirudi. Kuja dada, nyinyi kujeni tu wawili. Kujeni. Sasa wewe simama hapa juu. Sasa wewe simama hapa hivi. Huyu ndio aliyetenda dhambi. Sasa huyu anafanyika dhambi kwa niaba ya huyu. Tuko pamoja? Huyu hajatenda dhambi, huyu ndio ametenda dhambi. Sasa huyu amekuja achukue dhambi ya huyu. So yeye aitwe mwenye dhambi, lakini huyu aitwe mwenye haki. Sasa Biblia inaposema kwamba tuna kwenye First John kuna mahali anazungumza kuungama nini? Kuungama dhambi zetu. First John 1:9. Mtu anaweza kutusomea? Nataka niwaonyeshe kitu kwa haraka hapa uone. Wakati mwingine tunataka practical. Tusomee First John chapter 1 verse 9.
Tukiziungama dhambi zetu,
Tukisiungama nini?
Dhambi zetu,
Tukisiungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu.